Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Kwa nini kushiriki tendo la ndoa na wanawake au wanaume wengi sana sio sifa ya kujivunia? Yaani usijisifu kwamba eti unatembea na wanawake wengi au unatembea na wanaume wengi. Hiyo sio sifa ya kujivunia. Utawarithisha watoto na ndugu zako umaskini. Wazazi na walezi wenye akili wanatumia pesa zao kuwekeza kwenye ardhi, nyumba na biashara ambazo zitafanya waishi vizuri uzeeni. Lakini pia warithishe watoto wao. Lakini wewe kutumia pesa zako gesti na kwenye viwanja mbalimbali vya starehe na wanaume au wanawake wa kila aina vitakufanya kufilisika kiuchumi na kukosa urithi mzuri kwa watoto wako. Utawarithisha watoto wako na ndugu zako kuto kujiamini. Kutembea na wanawake au wanaume wengi sana ni moja ya dalili ya mtu asiyejiamini na asiye na msimamo. Hivyo basi, ulivyo na tabia yako mbaya, kuna uwezekano mkubwa wa watoto wako kurithi tabia hizo, kwa sababu wanajifunza kwa kuona matendo ya wazazi na walezi wao kwa asilimia kubwa sana katika utoto na ujana wao. Vivyo hivyo, kuna ndugu pia wanaweza kuiga maovu yako kama ambavyo inawezekana wewe urithi kutoka kwa wazazi na ndugu zenu. Utawalizisha watoto wako magonjwa ya ngono. Wapo watoto wenye virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ya ngono ambao walipata magonjwa hayo kupitia wazazi wao kwa kuzaliwa hivyo. Basi angalia usiwe mmoja ya wazazi wa aina hiyo. Utawarithisha watoto wako na ndugu zako sifa mbaya. Watoto wako watajionyesha vidore kwa kuitwa kule na watoto wa nje ya ndoa. Watoto wako na ndugu zako watanyosha vidole iwapo utafumaniwa na mke au mume wa mtu. Watoto wako wanaweza kuwindwa, kulipiziwa kisasi kwa wewe kukataa ujauzito wa mtoto wa mtu mwingine au kumpatia ujauzito mwanafunzi, rafiki. Mchuma janga hula na wakwao. Kuwa makini sana kwa kuachana na tabia hizo, usiwapatie ndugu zako matatizo. Utawalisisha watoto wako na ndugu zako vita vya kugombana au kugombania mali pamoja na uadui wa kudumu. Watoto wako wa huko mtaani uliowatelekeza pamoja na wanawake wa huko mtaani wanasubiri ufe waanzishe vurugu ya kudai mali zako. Kuwa makini rafiki, usimwachie mke wako na watoto wako matatizo. Kama inawezekana, kabla ya kifo chako, gawa mali zako vizuri na weka mambo sawa. Upumzike kwa amani. Kutembea na wanawake au wanaume wengi sio sifa, bali ni kujichimbia shimo la maziko yako ukiwa bado yu hai. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu. Karibu tena.